Wasanii ni kioo cha jamii kama tunavyotambua wengi kwa elimu zetu sisi wasomi na watu ambao wameelimika. Wasanii wanaingia wakiwa marijari na wengine wanapata watoto, lakini baada ya hapo wanakuwa tofauti, yani wanakuwa hawawezi kutumia tena ule uume, wanakuwa kama wanataka kujifanya kama wanawake. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema mashoga. Wanaume hao wanapata watoto, lakini ameshaingia tu kwenye hiyo mifumo, anakuwa anabadilika. Mtu kama huyu shehe, unasemaje kwake? Lakini pia akitaka kurudi inawezekana vipi kusamehewa? Tunajua Mwenyezi Mungu anasamehe, lakini vitu gani ambavyo anaweza akavibadilisha kwa wepesi?
Hukumu ya mtu kama huyu alikuwa kwenye ushoga ni kuuawa. Kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani ni kuuawa tu, hakuna vingine. Ila akiamua kutubu na kuacha karudi katika mstari, Mungu anamsamehe wala hakuna jinginelo. Akiamua kutubu na kuacha kurudi kwenye mstari, Mungu anamsamehe. Unajua hawa wanafanya hivi wanaonekana. Kuna watu wana madhambi wanafanya waonekane, shehe. Makubwa kweli kweli wanafanya. Wanafanya shirki kubwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini ili watu hawalisemi. Kwa hiyo hili swala la ushoga kwanza ni gumu gumu kweli kweli, na jambo ambalo sasa hivi limetaharuki, limeshika nafasi kweli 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 kweli. Sasa hivi kulea mtoto wa kike ni rahisi kuliko kulea mtoto wa kiume. Dar es Salaam hii, yani kulea mtoto wa kiume ni kugumu kuliko kulea mtoto wa kike. Kila mahala pameshamili ushoga, kila sehemu imeshamili ushoga. Cha msingi tunafanyaje kulitatua hili? Serikali itusaidie. Watu sasa hivi wamuogopi Mungu. Serikali ikisema bwana shoga hapa anauawa au anafungwa, kidogo kutapungua huu ushoga tena sana. Kwa hiyo hawa wasanii wanaofanya iko kitu kwanza wanapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu akiamua kuacha na kurudi katika mstari, Mungu anamsamehe wala hamna shida.
Mtu anajitamba kabisa, mimi naitwa Khalid jamani.
Yani yeye kama atasema ndo anajiita shoga na akafa vile vile kwenye ushoga motoni. Lakini tuseme yale ni matatizo sana. Mtu amjui Mungu mpaka anafanya vile. Kwa hiyo sasa cha msingi sisi kuwavuta na kuwalingania kwamba bwana hapana, wewe mistari unayokwenda sio sawa. Kama unakumbuka kuna clip moja, kuna shoga mmoja alisema mimi nimeacha ushoga kwa kulinganiwa na Sheikh Shafii kumsikiliza mawaidha yake. Basi wengine wajifunze hiyo mahala ambapo mnapokwenda kufanya. Mungu anakataa. Tena wewe umelaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Umelaniwa kweli kweli, na hukumu yako wewe ni kuuawa. Sio shoga tu, hata mwanamme kumuingilia mwanamke njia ya nyuma. Laana Allahu man ata mraatahu fi dubur. Mtume anasema amemlani Mwenyezi Mungu anayemuingilia mwanamke katika njia ya utupu wa nyuma. Wallahi umelaniwa, na hiyo ndio staili sasa hivi iliyokuwepo mitandaoni.
Imeshika hatamu sana.
Utaona utafanyaje, kila mtu anaona staili ya kumwasi Mungu ni hiyo, kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwanza ni makosa mbele ya Mungu, lakini ukifa unakwenda motoni. Lakini tunafanyaje katika kuliendea hili? Serikali itusaidie, si tushashindwa. Watu hawamuogopi Mungu tena, serikali iweke sheria kali katika kuliendea hili, tuone sasa linakomeshwa vipi. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wasikate tamaa na rehema ya Mungu. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Tubia mbele ya Mungu na Mungu atakusamehe, wala hakuna shida.
Bwana Shehe, nilikuwa nataka nijue kuhusu nguruwe. Kwenye dini ya Kiislamu imeeleza namna ya kukitumia kile nguruwe kama ikiwepo hamna chakula chochote. Sasa watu wamegeuza kama tofauti hivi, utakuta mwingine kavaa kanzu, mashehe wengi wanaagiza vitimoto. Imekuwa changamoto sana kuwaamini mashehe ambao watu wanawasalisha hususan katika jiji haya maarufu kama Dar es Salaam, Arusha, mtu anakunywa pombe ndo anaenda kuswalisha. Sasa hii imekuwa tofauti. Shehe, nataka nijue hili kwako.
Kwanza katika Qur'ani hakuna aya inayosema tule nguruwe tukiwa na njaa. Yaani Mungu hajawahi kusema kuleni nguruwe mkiwa na njaa. Hajawahi kusema maneno hayo Mungu katika Qur'ani. Mimi kama mtu anayo hiyo anipe. Isipokuwa Qur'ani inasema nguruwe ni haramu, atakayeshikwa na dharura akala. Kuna neno akala, sio kuleni. Shimeni Kiswahili hapo. Neno akala, Mungu hajasema kuleni.
Ndio.
Tena sio nguruwe mzoga, damu nini nini. Akala.
Neno akala manake yeye mwenyewe ndo akafanya kitendo cha kula, Mungu kamsamehe. Kwa nini unasamehewa kama ile sio dhambi? Manake wewe umefanya dhambi, lakini kwa sababu umeshikwa na dharura isiyotabirika, isiyowezekana, umekula wewe mwenyewe, sio Mungu kakwambia kula. Hakuna aya katika Qur'ani Mungu anasema mkishikwa na njaa kuleni nguruwe. Akala wewe mwenyewe ndio ukala kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu kakusamehe. Lakini leo hatuna njaa sisi ya kula nguruwe wala mzoga wala damu, hatuna njaa hiyo. Inakusudiwa mahala ambapo pameshikwa na njaa, hakuna chochote cha kukila zaidi ya nyama ya nguruwe. Ukila pale unasamehewa, sio? Umeelewa? Hakuna chochote zaidi cha ya kukila. Umekukuta nyama ya nguruwe, damu, mzoga, ukila pale wewe umesamehewa kwa sababu umenusuru maisha yako, japokuwa lile jambo la haramu umelifanya, lakini Mungu atakusamehe. Ile tunaita emergency, dharura iliyotokea. Dharura inafanya kitu cha haramu kuwa halali kwa wakati ule. Kwa mfano, unaposafiri na magari makubwa ya kwenda mkoani, kuna mlango umeandikwa emergency door. Mlango wa nini? Dharura. Je, gari ikiwa imesimama stendi, ukipita kwenye ule mlango, trafiki akikuona atakukamata. Kwa nini? Umepita mlango ambao sio wakati wake kupita. Lakini gari limepata ajali, ukatokea kwenye ule mlango, utapatwa nini? Utakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ajali kimetokea, umeamua kujinusuru kupitia katika ule mlango wa dharura. Kwa hivyo vinaitwa dharura, emergency. Ukisoma Wafalme wa Pili 6:25, watu walinunua mpaka mavi ya njiwa, wakanunua kichwa cha punda, wakachinja mpaka mtoto kumla kwa sababu ya njaa. Ukisoma Mathayo 12:1, wanafunzi wa Yesu siku ya Sabato walipita katika mashuke, katika mashamba, wakaona njaa, wakavuna mahindi wakala. Wakamuuliza Mafarisayo, wanafunzi wako wanafanya jambo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akasema, nyie hamkusoma wakati Daudi alivyoiba mikate ya Mungu hekaluni kwa sababu ya njaa? Yote inazungumzwa njaa, lakini njaa ya namna gani? Hatujafika huko kula nguruwe. Tunawauliza Wakristo, wao wanakula nguruwe sasa hivi? Je, njaa ikija kubwa tutakula nini? Wale Mungu kaweka kwa ajili ya emergency, wasile sasa hivi, wasubiri njaa imechamili kweli kweli ndo watakula, kwa sababu ya kujizuia na kufa. Kwa hiyo nguruwe katika Uislamu hakuna mahala Mungu anasema tule, isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua kula.
Na inakuwaje hii mashehe wanaingia kuswalisha wakiwa wamekunywa pombe? Inaswihi na watu wengine?
Hakuna kwanza sheria hiyo. Pombe ni haramu kwenye Uislamu. Na Mtume anasema alkhamru ummul maasi, pombe ndiyo mama wa maasi. Yaani maasi yote duniani yakusanywa na pombe. Kwa sababu pombe ukinywa kwanza unaumwa na kichwa na unatokwa na akili. Unaweza ukatema mate kulia na ukafukia kushoto, na baba mkwe ukamwita shemeji. Kwa nini? Kwa sababu ushachanganyikiwa tena ujielewi chochote. Hiyo pombe Mungu kaikataza sana sana, tena haramu haramu, kwa sababu unatokwa na akili. Pombe ni haramu, na mtu akifa na kunywa pombe motoni. Thalathun, watu watatu, la yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi wala Mungu hatawasemesha. Mmojawapo mudeminul khamri, mwenye kudumu katika kunywa pombe. Anayekunywa pombe akifa aliyakuwa umelewa, motoni, hakuna mbadala. Pombe ni haramu kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda msikitini kuswalishwa akiwa na pombe.
Tumeona mara kadhaa watu kwenye video sasa.
Kama umeona, yani kafanya makosa makubwa, na hiyo swala hakuna.
Na hata watu ambao walikuwa huko nyuma ambao wanaitikia wanamfuata yule shehe, inakuwaje swala zao?
Itakuwa hawajui. Ikiwa hawajui Mungu atawasamehe. Lakini kama wanajua yule kalewa na swala zao hakuna vile vile. Huwezi kuongozwa na mtu alielewa. Alielewa mtu anatoka kwenye Uislamu kwenye pombe. Kwa sababu ukifa unakwenda motoni pombe. Ukifa hali ya kuwa unalewa, we ni mtu wa motoni. Kwa hiyo pombe katika Uislamu imekatazwa sana, haifai kabisa.
Kwa shehe, nataka tumalize na hili. Baba akimwona mwanae wa kike anamchezea mbele, yani anakatika. Hii inamaanisha nini na dalili hii inaonyesha nini?
Yaani mwanaye anakatika viuno, sio?
Anakatika viuno afu anamwangalia.
Huo ni ufedhuli mkubwa sana. Kwanza hufai kwenye maisha. Unamfundishaje mwanao mambo ya kipumbavu yasiyokuwa na faida? Uislamu unakataza. Isipokuwa michezo mtoto wa kike anatakiwa kucheza hata mbele ya babake, lakini sio kukatika viuno kabisa, sio kukatika viuno mbele ya babako, hapana.
Haifai. Kuna vitu havifai mtoto kuvifanya kwa babake wala baba kuvifanya kwa mwanawe, haifai kabisa. Sasa mtoto unamfundisha bwana kati.